Kwamba idadi ya waliofariki kutokana na mlipuko wa maradhi katika shule ya wasichana ya Mukumu imefikia watu watatu. Hii ni baada ya msichana wa kidato cha nne Diana Munyasia kufariki katika hospitali ya rufaa ya Kakamega akitibiwa. Diana mwenye umri wa miaka 18 alipelekwa hospitalini akiwa katika hali mbaya Jumapili iliyopita na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kabla ya kuaga dunia asubuhi. Shule hiyo ilifungwa wiki mbili zilizopita kufuatia ugonjwa ulioathiri wanafunzi 500.
Alikuwa anatapika, akitapika alikuwa anatapika pofu, na alikuwa akilia tumbo, na alikuwa akihara. Kukojoa, ukienda kuangalia ile makojo yenye Diana alikuwa anakojoa ilikuwa imetan kabisa, unaweza kufikiri ni mchanga na ni makojo. Kuhara alikuwa anaendesha tu maji. Saa mimi wakati Diana alikuja alikuwa na kangufu kidogo. Sasa yeye mwenyewe alikuwa anaenda choo anarudi, anaenda choo anarudi. Na alikuwa amelala benye sitting, niko bedroom, sitting room.
Is that a referral hospital of Kakamega County can lack a plastic bag. It has to be bought from a kiosk outside. A referral hospital is taking samples and sending patients to small laboratories in Kakamega town. What is this that the county cannot afford? Even as you're talking now, here at the mortuary, samples are being taken to Kemri, Kisumu. What we are saying, the governor